Lakini tukio la pili kubwa, makafiri wa Maka wamejitenga pale, wakamwambia Mtume, sikiliza bwana, ili kutukuamini walihitaji mengi sana. Walitaka Maka iwe dhahabu, iwe na mito kama peponi, wanadai hichi, wanadai hichi, wanamtaka Mtume ashuke na kitabu kutoka mbinguni na Mungu wake ashuke. Wamedai mambo mengi sana. Basi alienda mbinguni Mtume kuwaonesha tu, alimradi zile imani zao zithubutu. Sasa akasema, kama we ni mtume kweli, ule mwezi sisi tunataka ushuke upasuke vipande, angalau utie komenti juu yako kushuhudie we Muhammad. Ule mwezi ulishuka Waislamu, ukashuka ule mwezi. Asema iktarabati saatu wanshaqa alqamar, ulivyoshuka mwezi ukapasuka kama vile wanavyotaka. Hawakuamini, wakasubiri wasafiri, wakawaambia wasafiri, hivi mliona nini angani? Asema kweli si tuliona mwezi uliteremka, kukawa na giza. Hili tukio ni kubwa sana hili. Hata Mtume alimuuliza sasa ina Jibril, hawa mabwana anaambia eti mwezi ushuke, na mwezi ni alama kubwa, ni fadhila kubwa, halafu upasuke useme ashhadu an la ilaha illallah wa annaka muhammadar rasul. Hili unalionaje Jibril? Jibril akamkinaisha Mtume asema, kabla ya kuumbwa mzee Adam kwa miaka 2000 iliyopita, Mwenyezi Mungu aliutia amri mwezi, akasema Mtume Muhammad atakuja. Usije ukasema ilikuwaje sasa. Mtume ni wakale. Mtume alikuwa peponi chini ya vivuli vya pepo kabla ya Nabii Allah Adam alayhi salatu wasalam. Ndio maana Mtume alianza kuswaliwa zamani kabla ya kuumbwa viumbe wote sisi. Alikuwepo Mtume, ila alikuwa wa mwisho kutumilizwa. Matabu ithta, aliulizwa umetumilizwa lini ya Rasulullah? Asema mimi nilikuwepo kabla ya mzee Adam, na hii ndio usahihi. Mtume alikuwepo zamani, alikuwepo, kisha baadaye akawa mwisho kutumilizwa. Sasa Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu dhikri yake ipo katika vitabu vyote vya kale, mwezi uliambiwa siku yake ikifika Muhammad atakuja. Na katika mambo mukaddara tuliyoyakadiria, siku akikuita shuka. Hii ni miaka 2000 kabla ya kuumbwa Adamu, mwezi umepewa amri juu ya Mtume. Azambia Jibril, itawezekana? Ambia ushaambiwa huu mwezi uite, ambia ya qamar taal, shuka hapa mwezi, fanya haraka. Na Mtume, mwezi, jua ni vitu vidogo sana kwake. Na Mtume ana sifa ya mwezi, ana sifa ya jua, na anazidia hivi. Hinama wasafa Allahu alqamar, Mwenyezi Mungu wakati anausifusifu mwezi akasema wa qamaran munira, na mwezi wenye nuru. Hinama wasafa Allahu shams, wakati analisifu jua asema wajaalna sirajan wahaja, tukaifanya taa inatoa mwanga. Lakini hinama wasafa habibihi Muhammadun, kipindi anamsifu Mtume Muhammad, fajamaa baina wasifaini liyaktamil jamala ala aljalal, akazikusanya sifa ya mwezi na sifa ya jua zote kwa Mtume, mbia wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Huyu ni Mtume Muhammad. Tena sasa, ashamsu yankasif walqamara tankasifa walakinna nura Muhammadin la yankhasif wala tankasif. Mwezi wenyewe saa nyingine si unashikwa bwana, hauangazi, tunasali. Jua lenyewe linakamata, tunasali. Lakini nuru ya Mtume Muhammad haishikwi hata siku moja. Ndiyo maana kwa sababu ya nuru yake mtume huyu hata kivuli hana. Mtume hakuwahi kuwa na kivuli. Yule mtu anayesema katika mimbari kama hizi mtume ni mtu tu, anakosea sana na anaikosea nafsi yake. Tena ajitizame kwa umakini. Mtume si kama mimi na wewe. Fahuwa basharun la kalbashar, yeye ni mtu lakini hajawa kama mimi na wewe. Wezi una kivuli, angalia heshima yake tu. Kwa nini kaondolewa kivuli? Kwanza kwa sababu yeye ni nuru. Lakini jambo la pili, kivuli kinaweza kakanyaga jalala na nini, hii Allah kaondosha. Masahaba walikuwa karibu naye, pengine watakikanyaga kile kivuli. Ndiyo maana katika mimba ya mama yake, wala mtajid li hamlihi alaman wala thiqalan wala ilala.
Hakuwahi kusikia uzito wa mimba, hajabeba matope hayo, alibeba nuru. Ndio maana siku moja mwenyewe anasema, mmeona hichi kibla changu? Si mmekiona? Ambia naam, tunakiona. Ambia hivi hivi mnavyokiona, basi na mimi inshallah ndo naona nyuma hivi hivi. Na ndo alivyokuwa Mtume. Ina maana ili fuvu la kichwa halikuwa la kawaida, halikuwa la kawaida, halikumzuia kwa sababu ni nuru, alikuwa anaona nyuma. Ndio maana kijana mmoja alikuja akawa anamng'onga Mtume kwa nyuma, hata Mtume hajageuka, akaambia utabakia hivyo hivyo maisha yako. Aliapizwa akawa kilema, kila saa yuko peke yake anafanya hivi, hata Mtume hajageuka. Huyo utasema ni sawa mimi na wewe? Wapi bwana, si sawa mimi na wewe. Wa huwa ya'lamu ma fi nafsi, ukiwaza kitu tu anakijua Mtume, mengi tu zaidi ya hayo. Sasa basi, hili tukio hili Mtume sallallahu alaihi wasallam lilithubutu mwezi huu wa Shaaban. Ukifika pale Maka pale mabwana, ile njia mpaka kwenda kwenye kaburi la Saida Khadija, kuna misikiti mitatu pale. Kuna Masjidul Alam, kuna Masjidul Shajara, kuna Masjidul Jin. Hii misikiti ipo pale Maka pale, pana historia. Tukijaliwa kwenda tuyaandame yote, imani yetu izidi. Kuna Masjidul Shajara. Masjidul Shajara ni mti ambao Makuraishi anamwambia Mtume, sasa kama we ni mtume tuitie ule mti. Na mti Mtume akauita taali ya shajara, njoo. Ule mti ukatembea bila miundi mpaka ukaja mbele ya Mtume, ukamsadikisha Mtume. Pamewekwa msikiti pale inaitwa Masjidu Shajara. Kuna Masjidul Alam, sehemu ambayo Mtume alikuwa akiweka bendera yake kukusanya askari wake na kuanza mapambano katika jihad. Kuna Masjidul Jinni na mambo mengi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hizo, kad uhiya ilayya annahu istamaa nafarun min aljinn. Alimchukua Abdallah ibn Mas'ud akamwambia, twende nataka kasome Qur'ani pale chini ya mtende, nikawasomee majini pale, twende. Huyu ni ar-rasulu thaqalain zuyina al-mashriqain wal-maghribain balagha duja bikamalihi kashafa duja bijamalihi wa azmati jamia khisalihi sallu alayhi wa alihi. Ar-rasulu thaqalain. Kuna baadhi wasema hizi ulimwengu hizi ziko 40, wengine wasema hizi ulimwengu ziko 30. Kuna ulimwengu wa jamadati tupu, kuna ulimwengu wa malakuti wal jabaruti, kuna ulimwengu wa majini peke yake, kuna ulimwengu wa binadamu, kuna ulimwengu wa hayawanati. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lakini Mtume katumwa ulimwengu zote hizi kwa ajili yake. Sasa anafanya dawa kwa binadamu, anafanya dawa kwa majini. Ndio maana kule kwenye hashia wanasema siku Mtume anapasuliwa kifua chake, wanaza ma kana bihi min al-adha, hakutolewa uchafu wote. Mtume hana uchafu, uchafu utoke wapi? Ila wanasema kwa sababu wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ingekuwa ma arsalnaka illa rahmatan lilalimin, ingekuwa lilalimina, basi ingekuwa ni rehma kwa ajili ya binadamu peke yake. Lakini kwa sababu lilalamina, kwa ulimwengu mzima, mpaka majini wote, mpaka Ibilisi. Sasa Ibilisi anahitaji rehma. Kwa hiyo anasema kupasuliwa kwake kifua Mtume ni kuondoshwa sehemu ya rehma isimpate Ibilisi maluuni, kwa sababu ni adui yetu, kwa sababu ni adui yetu. Na hii ni sharafa ya Mtume Muhammad sallallahu. Kwa hiyo Mtume alipofika pale akaanza kusoma Qur'an, akamcholea duara Abdullah bin Mas'ud, akamwambia usitoke katika jedwali hili. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Likaanza kushuka jini la kwanza, jini la pili, mpaka majini 12,000 yote yakaja kusilimu kwa Mtume Muhammad. Falamma qudhiya, kisomo kilivyoisha, wallau ila qaumihim mundhirin, wakaibeba dawa ya Mtume. Majini wanaenda kufanya dawa. Qalu, wenyewe wasema, ya qaumana, enyi watu majini, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, tumesikia habari sisi kwa Muhammad. Ya qaumana ajibu da'i Allah, mwitikieni Mungu. Ar-rasulu thaqalain. Kwa hiyo ukifika pale kuna Masjidul Jinni, kuna Masjidul Alam, kuna Masjidul Shajara. Kwa hiyo tukio hili la kupasuka mwezi lilikuwa mwezi mtukufu wa Shaaban. Lakini sio hilo peke yake. Tukio jengine, Imeletwa ibada ya kutusaidia sisi Waislamu, lakini walmuallafati alqulubi walamilina, ibada ya zaka. Na zaka si kwa ajili ya Waislamu, hata wale baadhi ambao si Waislamu wanakaribia kuingia katika Uislamu, wanaishi katika nchi zetu, ndo wanaitwa walmuallafati alqulub, na wao wanapewa. Sasa ibada adhimu hii ya kusaidiana kumtoa mnyonge yenyewe ilikuja mwezi mtukufu huu wa Shaaban. Lakini kuna ibada ya kutengeneza siha. Ibada hii inatengeneza afya, ni ibada ya saum, ilifardhishiwa hasa mwezi huu wa Shaaban. Ibada ya saumu ni ibada kubwa, ndio maana Mwenyezi Mungu anasema saumu li wa ana ajziu bi, hii saumu ni yangu na mimi ndo nitajua cha kulipa. Mbona hakusema zaka ni yangu, hija ni yangu? Mwenyezi Mungu anasema as-saumu, ibadatu saum yataathar, naye inamuathiri ibada ya saumu kwa jinsi ilivyo, bimaana ana uhakika Mwenyezi Mungu ibada hii haiwezi ikaingia ria wala sifa. Ibada zingine zinaweza zikaingia sifa. Waweza ukaenda Maka ili watu wakuite Alhaji, waweza ukatoa hutuba watu wakuone unajua kuzungumza, lakini ndugu yangu, tokea asubuhi wewe ufunge, tokea asubuhi mpaka jioni, eti utaka kuwaonesha watu, ili haliwezekani hata siku moja. Na ndio maana nyumati zilizopita sema kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, walokuwa kabla yenu nyinyi. Baadhi wanasema ni Waislamu, kwa sababu watu wa zamani pia walikuwa hawafungi saumu kama hii. Hii saumu si mchezo. Watu wa zamani walikuwa wakifunga, labda mtu anafunga samaki tu au maziwa tu, na nyumati hizo hawakufunga. Maanake waliofunga waliopita alikuwa ni Nabii Musa, Nabii Eliasa na nabii mwingine nani hivyo. Manabii watatu ndo walikuwa wakifanya ibada hiyo ya saumu, lakini hao wengine haikuwa hivi, mpaka wengine miaka miwili baada ya hijra ndo hao waliokuwa wakifunga, tukapigiwa mfano. Kwa hiyo hii ni saumu, si mchezo, ni ibada kweli kweli. Hii ibada mikakati yake ilianzia mwezi mtukufu wa Shaaban. Lakini kumaliza, kuna aya muhimu ya kumsalia Mtume Muhammad, ipo katika Suratu Al-Ahzab, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii. Sasa katika aya hii ni aya kubwa sana. Wanasema kuna kiumbe mmoja wa Mwenyezi Mungu anashughulisha dunia nzima, anamshughulisha mpaka Mwenyezi Mungu, yani wanashughulika kwa ajili yake. Kiumbe mwenyewe ni Mtume Muhammad. Kushughulika namna gani? Inna Allaha, yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe, wa malaikatahu, changia na malaika wake wenyewe, yusalluna ala nabii, wanamsalia Mtume. Tokea hizo siku nimekuambia, kabla dunia haijaja hii, walianza kumsalia Mtume Muhammad. Sasa nisikilizeni aya hii, ukitizama ndani ya Qur'ani aya zilizotaja neno annabii ziko 89, zinakuja mwanzo aya au mwisho, kifupi tu, ya ayuha nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Lakini ilivyokuja hii ya kumsalia Mtume, karibia aya nzima, karibia aya nzima. Ina maana hili ni jambo kubwa kabisa. Na hili jambo la kumsalia Mtume mpaka si tukaambiwa wala Mtume hana haja na sala zetu, kwa sababu swala moja tu ya Mungu peke yake ina uzito mkubwa, si mpaka Mtume ahitajie sala zetu sisi, ila zile sala ni kwa ajili yetu sisi. Wameandika baadhi ya masahaba fadhila zaidi ya 40 kwa kumsalia Mtume. Ukimsalia Mtume unafutiwa madhambi, unapandishwa daraja 10, unafunguliwa, unafanya hivi, unafanya kadha. Mpaka sahaba mmoja anaitwa Ubay bin Ka'b akamwambia Mtume, mimi nitaka nikuswalie wakati wangu robo, masaa 6 katika masaa 24. Kwanza alimuuliza Mtume, nikuswalie vipi? Akamwambia mashita, unavyotaka we nisalie. Akamwambia basi ninavyotaka mimi nitakufanyia masaa 6 kwa siku. Akaambia mashita wa inzita khair, utakavyo, ukizidisha ni bora. Akaambia basi asudusu, masaa 8 mimi nitafanya. Mtume ambia mashita, utakavyo baba, wa inzita, na ukiongeza hiyo sudusi ni bora. Ambia la, basi mimi nitafanya nusu, Masaa 12. Mtume akamwambia mashita, utakavyo, ukiongeza ni bora. Akamwambia sasa basi siku nzima 24 hours. 24 hours mimi nitakuswalia. Hapa ndio nilipokuwa nakuja hapa. Mtume hakumwambia inshita, bali alimwambia ikiwa utafanya hivyo Mwenyezi Mungu ghumumu, haja zako, matatizo yako yote anayaondosha ukifanya hivi. Allah Allah. Sasa huyu bwana atamswalia vipi mtume siku nzima yote? Haya, kama mimi nipo kwenye hutuba nitaka nimswalie kama Ubay bin Ka'b, nitamswaliaje na mimi natoa hutuba na huku tunasali? Kumbe unaweza ukatia nia, ya Rabbi, naingia kusali, hivi vitendo vyangu vyote vya sala vyote hivi vijalie ni sala ya Mtume Muhammad. Na tunayapata wapi haya? Juu ya mkewe Mtume Muhammad. Mtume anakwenda kusali mpaka anarudi, anamkuta anavuta uradi, kwa sababu subhanallah, hii ni tiba ya maradhi subhanallah, kila kitu. Kuna aya nyingi, hatuna wakati, lakini hii subhanallah, subhanallah ni tiba. Ukipatwa na furaha fanya tiba. Inna fatahna, inna idha jaa nasrullahi wal fasabbih, mwisho kabisa fasabbih. Umefunguliwa na msikiti mtukufu wa Maka, umepata kheri, msabihi Mwenyezi Mungu. Ukiwa na kheri sema subhanallah, ukiwa na shari sema subhanallah. Anaenda mpaka anamkuta mtume mke wake, ambia vipi, mbona muda wote uko hapa? Anahesabu kokwa za tende, ambia nimesha kushinda ya Rasulullah, kwa sababu mimi nahesabu tu hizi subhanallah. Ndo akampa maneno yale katika uradi, wala sina muda wa kuyasema. Ambia ukisema hivi adada khalqihi wa zinata arshihi, ukisema maneno kama haya unamzidi mtu anahesabu kama hivi. Kwa hiyo pia njia shortcut ya kumswalia mtume ni kutia nia tu. Naingia kusoma khutba, ya Rabbi, maneno yangu yote, vitendo vyangu, nikigeuka huko vyote nipigie hesabu. Hizi zote ni sala za Mtume Muhammad. Ndio maana pengine ufaulu unahesabu tasbihi dakika mbili ushasinzia peke yako. Itakiwa mara nyingine uwe kama kina Imamu Shafi, anapiga hesabu tu, ya Rabbi, watu wote walokuwa bombomu idadi yao nijalie ni sala yangu ya Mtume Muhammad. Uislamu unazingatiwa nia sana. Msabihi mtume kwa idadi, lakini jumlisha idadi kubwa kubwa. Na hii sala hii inatufungulia maisha, inatuletea utajiri, na hii yenyewe ilikuja mwezi mtukufu wa Shaaban. Inshallah tutosheke na hayo. Ni kipindi ambacho muhimu sana. Wale ambao walikuwa hawajamaliza saumu basi wamalize saumu zao wanazodaiwa. Lakini pia tupataneni, tuondosheni magomvi baina yetu, lakini tujizoeze kufunga, tujizoeze kutoa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab na Shaaban, wa balighna Ramadhan. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qad nara taqalluba wajhika fi as-samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama mar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah إرغاما لمن جاد به وكفر، واشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وعصاه كتابك وضم، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأسل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن ما استحيت منهم الملائكة الرحمن مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وبالفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله عز وجل وأكبر. وأقم.